Simba ni moja ya timu nazozipa chance ya kuchukua ubingwa. Hilo lipo toka mpaka sasa hivi. Simba ni tishio kwa sababu sio timu ambayo unasema imesajili kwa sababu ina wachezaji wapya ndo isiwe tishio kwenye ligi. Hapana, ndo kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba kila mechi zinavyozidi kwenda kikosi kitazidi kuimarika na kitakuwa moto zaidi.
Naam, kama ambavyo mnafahamu kuhusiana na ligi tayari imeshaanza na tayari timu zishaanza kuingiza vikosi vyao na kuonyesha kile ambacho wamekifanya hasa katika usajili wa timu hizo. Wekundu wa Msimbazi Simba nao ni miongoni mwa timu ambazo tayari zimeshaingiza kikosi chao, licha ya kwamba ina wachezaji wengi ni wageni, lakini bado imeonyesha uwezo wake mkubwa sana, hasa ilipocheza na Tabora United na kuibuka na ushindi wa magoli 3-0. Lakini kikubwa sana hapa namtafuta kocha Talib Hilal kutoka Oman, kocha ambaye anafuatilia Simba kinaga ubaga kila hatua. Wekundu wa Msimbazi Simba anawafuatilia na kujua kila kitu kuhusiana na kinachoendelea. Nakumbuka huyu ni mmoja kati ya makocha ambao wana historia kubwa ndani ya Simba. Utakuwa unakumbuka kipindi kile ambacho Zamalek wakiwa mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika wakatolewa mwaka 2003. Alikuwa ni miongoni mwa makocha ambao walihusika kwenda kuwatoa mabingwa watetezi hao. Sasa naungana naye moja kwa moja ili aweze kutuambia jinsi ambavyo ameona usajili wa Simba kwa ujumla na timu imeshacheza, pengine kuna namna ambavyo ameweza kuona. Kocha Talib Hilal, kama unanisikia hapo ulipo.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam, habari za huko?
Huku kwema kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Habari.
Pia huku tuko vizuri kabisa, na pengine utakuwa umefuatilia vizuri Simba the way ambavyo imeweza kucheza, ligi imeshaanza. Kama kocha ambao unafuatilia Simba hatua kwa hatua, umeonaje Simba ni aina gani hii ya msimu huu?
Mchezo ulikuwa mzuri na Simba, kitu muhimu kwamba walikuwa mchezo wa mwanzo wanataka waanze vizuri na pointi 3, na kama walivyo plani nafikiri Mwenyezi Mungu kajalia wakapata pointi 3. Ndio kitu muhimu kabisa kwenye ligi. Unapoanza ligi pointi za mwanzo ni muhimu, sababu baadaye mbele ligi inapochangamka timu zinachangamka, alafu second round inakuwa ngumu zaidi kwa sababu watu wengine wanakuwa katika zile positions za kutaka kushuka daraja, wanaongeza nguvu zaidi. Kwa hiyo mimi nawapongeza, kikosi kizuri, mchezo ulikuwa mzuri ingawa Tabora walikuja kwa plan ya kucheza defensive game, na kama mlivyoona walikuwa na defend na watu wengi wa 8 mpaka 9. Kwa hiyo Simba walichokifanya kwamba hawakuwa na haraka, unaona, hawakuwa na haraka ingawa goli walilipata mapema, goli la kwanza ile ikawasaidia zaidi kuwapa nguvu, na kama walivyoona kipindi cha pili game ikafunguka kidogo, wakaweza kufunga magoli mawili. Kwa hiyo kikosi ni kizuri, wachezaji ni wazuri walioanza mechi na pia wana benchi nzuri, kwa sababu usajili wako ukiwa unasajili timu make sure first 11 na una benchi nzuri, kwa sababu ligi ni ndefu, kunakuwa na injuries, kuna watu kupewa kadi. Kwa hiyo kama ulivyoona kuna mchezaji wa Simba nani yule wa katikati ana red card mechi iliyopita kucheza mechi hii, lakini hakukuonekana pengo lolote pale katikati kwa sababu kuna wachezaji wameweza kuliziba. Kwa hiyo
Nafasi ya Ngoma.
unaona, kwa hiyo kulizibika bila wasiwasi wote na timu ikacheza vizuri. Unaona, kutazama hata possession ya mpira, timu haikuwa na haraka ya kwenda mbele kwa sababu walikuwa wanangojea tu ifike time wafunguke wale ili waweze kufunga magoli. Kwa hiyo plani ya kocha nafikiri kama alivyo plan imeenda vizuri na timu inaanza kuimarika. Timu inaanza imarika toka wametoka pre-season ya huko Egypt, wamecheza mechi hapo, umewaona Dar es Salaam. Nafikiri kila baada ya mechi zinapozidi kwenda kikosi kitazidi kuimarika zaidi.
Kocha Talibu, wengi wanasema, hasa mashabiki pia wa Simba wanasema timu imeshinda, lakini bado Simba ile ambayo walikuwa wanaitarajia na wanaoitamani kuiona bado haijawa Simba. Na Simba alikutana na timu dhaifu ya Tabora United.
Pengine angekutana na timu ngumu zaidi, Simba wangepata challenge sana, kwa sababu haikuonekana kama Simba ina wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, kaonekana ni wachezaji wa kawaida sana.
Mimi sikubaliani na hilo, sikubaliani. Unajua washabiki ni au baadhi ya wanachama wapenzi ni watu wengi ambao hawajacheza mpira na hawaujui mpira kwa undani. Wao wanajua kushangilia mpira tu. Mpira wa miguu kwanza kabisa kitu muhimu tunaambiwa umheshimu mpinzani wako. Tunaona hata kwenye maligi ya Europe, kwa mfano juzi Real Madrid ikatoa draw ya 1-1. Umeona? Kwa hiyo usimdharau mpinzani wako, kwa sababu kwenye mpira chochote kinaweza kutokea. Wao wangeshukuru Mungu kwamba timu imeanza vizuri kwa point 3, okay? Na kwa sababu timu ni mpya, ukitizama wachezaji walioanza wengi wao hawakuwepo kwenye timu msimu uliopita, kocha ni mpya kwa ligi ya Tanzania, umeona? Kwa hiyo mimi nawapongeza sana Simba kwa sababu na imani kwa kocha na kikosi walichonacho, kadiri siku zinavyoenda, mechi wanavyocheza nyingi kitaimarika. Kwa hiyo washabiki wao watazungumza wanavyojua, kwa sababu hawaujui mpira kiundani zaidi. Wao wanataka timu ishinde 5-6, wakati tunasema sisi kitu cha kwanza kabisa kabla chochote, mheshimu mpinzani wako. Hata wenzetu walipokuja Tabora hawakuja kwa nia ya kufungwa, wamekuja nao kwa nia ya kutafuta point, wamejiandaa vizuri. Kwa hiyo goli 3 sio kidogo, goli 3 sio kidogo, ni nyingi katika mpira. Kwa hiyo mimi naomba tu washabiki wa Simba wabadilike. Hata ukishinda goli 1 bila, muhimu umepata point 3 kwenye ligi, ndio kitu cha muhimu.
Lakini ukiangalia Simba hii ambayo ina wachezaji wengi wapya na ni ma MVP, unaona Simba ambayo inaelekea kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC?
Ni mapema mno, sio kwa Simba tu, hata kwa Yanga, kwa Azam, kwa Singida, nani wale Big Star, Coast, umeona Geita. Ligi ni mapema mno, huwezi mechi moja mbili ukasema sisi tunachukua ubingwa, kwa sababu safari ni ndefu. Mimi naona ligi iko safari hii, ligi iko open kwa mtu yote anaweza kuichukua, kwa sababu timu zingine pia zimesajili vizuri. Kwa mfano Big Star mechi iliyopita nafikiri wachezaji wa 10 au 9 wote walikuwa ni maforena, wachezaji wa kigeni.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo inaashiria vipi ligi itakuwa ngumu mwaka huu. Kwa hiyo sasa hivi hatuwezi mapema kabisa ukasema timu fulani itachukua ubingwa, no. Mimi nawapa chance timu nyingi wanaweza kufanya vizuri. Tutaanza kuona harufu ya ubingwa kwenye second round, ikishapita nusu katikati ya second round kuelekea ukingoni pale, sasa picha ndio itaanza kuonekana.
Lakini pamoja na hayo, pamoja na kwamba umeacha ubingwa ukiwa uko wazi, Simba ukifananisha na wapinzani wao, Simba ina wachezaji wengi ni wageni au ni wapya kwenye kikosi au kwenye ligi pia. Unaona kuna uwezekano wa kuizoea ligi mapema na mwisho wa siku wakaleta ushindani ule wa ukweli kabisa ambao utaifanya Simba sasa ikawa tishio?
Hilo lipo toka mpaka sasa hivi Simba ni tishio, kwa sababu sio timu ambayo unasema imesajili kwa sababu ina wachezaji wapya ndo isiwe tishio kwenye ligi. Hapana, ndo kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba kila mechi zinavyozidi kwenda kikosi kitazidi kuimarika na kitakuwa moto zaidi. Kwa hiyo Simba ni moja ya timu nazozipa chance ya kuchukua ubingwa kwa kikosi walichonacho, na imani kabisa kitafanya vizuri zaidi mwaka huu.
Kwa hiyo Simba ni miongoni mwa vikosi ambavyo naamini kabisa usajili huu utaenda kufanya Simba ikachukua ubingwa wa NBC.
Nakiamini kikosi hicho na nawapa nafasi.
Wakati huo huo kocha, ukikiamini kikosi cha Simba, tukianza kwenye lango la Simba, golikipa namba 1 ambaye kwa sasa hivi ni Musa Kamara, ambaye kocha anamwamini mpaka sasa inaonekana ni first 11 kabisa, anaaminika. Pengine unaweza ukamzungumziaje, tukianza kumzungumzia mchezaji mmoja baada ya mwingine, kwa sababu ndo mwanzo wa ligi sasa?
Ni mchezaji mpya kwenye ligi yetu ya Tanzania, na ameonyesha uwezo wa hali ya juu, kwa sababu modern football sasa hivi goalkeeper awe mchezeshaji kama libero, kama alivyo goalkeeper wa Yanga tumemwona anavyochezesha timu, na huyu ni vile vile ana footwork nzuri, anauanzisha mashambulizi kuanzia kwake kwa kucheza kwa pasi, umeona. Kwa hiyo atatoa mchango mkubwa sana kwa Simba kwa kuanzisha mashambulizi.
Kuna upande wa mbavu ya kulia na mbavu ya kushoto, kwa maana Shomari Kapombe pamoja na Hussein Shabalala, hawa tumewazoea. Vipi unawaona katika msimu huu, watakuwa na mwendelezo wa ubora ule ule au itahitajika kupatikana wachezaji wengine?
Nafikiri wako wachezaji wamesajiliwa position hizo, kwa sababu siku za nyuma, kwa mfano Shabalala utakuta anacheza mechi nyingi kipindi cha kwamba anafika time anachoka, ukitizama nje hakuna replacement ya kumcover. Lakini mwaka huu wamesajili beki wa kushoto mwingine na beki wa kulia mwingine. Kwa hiyo hizi position mbili watakuwa na swift baina ya Kapombe na huyu kijana waliomchukua Simba, nafikiri nani wa kulia.
Agustino Nouma.
Umeona, na Shabalala pia ana mtu ambaye wanaweza kubadilishana naye, kwa hiyo ushindani umekuwepo kwenye nafasi zile.
Kwa upande wa Kapombe yupo Kelvin Kijili na upande wa Shabalala kuna Agustino Nouma.
Kijili, Sasa hiyo imezidisha ushindani zaidi wa kwenye mazoezi, kwa ajili kila mtu atafanya ziada ya mazoezi, bidii zaidi ili aweze kucheza. Na same times hata ikitokea bahati mbaya kaumia mmoja, already kuna replacement yuko tayari.
Na vipi sasa kwa upande wa beki wa kati, tunamwona yupo Abdulrazak Hamza ambaye alicheza katika mchezo dhidi ya Tabora United. Kwa namna ambavyo umemuona ni mchezaji wa Kitanzania kabisa ambaye ameanza kuonyesha ubora wake hasa katika mlinzi wa kati. Jinsi ambavyo unamfuatilia kijana huyo, umemuona kwa namna gani hasa katika mchezo ule?
Wachezaji wa Kitanzania ambao wamesajiliwa na Simba mimi nimewakubali. You know, Abdurazaki na huyu rasta wetu wa katikati aliokuwa KMC. Unaona ni wachezaji ambao wa kiwango kikubwa na wamekuja kwenye timu Awesu, unaona.
Awesu Awesu. Ndio. Ndio.
Alafu ukitazama kina Balua na wengine waliokuwa vijana waliotoka msimu uliopita.
Chasambi. Ndio.
Kwa hiyo mwaka huu kwa wachezaji wa Kitanzania Simba wamefanya usajili mzuri, ni wachezaji wenye uwezo mzuri. Hata yule beki aliokuwa anacheza nafikiri Afrika ya Kusini au wapi, stoper
Ndio.
alokuja, umeona wote.
Ndo Abdulrazak Hamza.
Sasa ukitizama standard yao inaelekea kwamba ni wachezaji wazuri na watazidi kuwa wazuri kadiri wanavyocheza mechi nyingi, na hasa wakishaanza kushiriki mashindano ya kimataifa. Hiyo itatusaidia pia kuijenga timu yetu ya taifa, kwa sababu tutakuwa na wachezaji wengi ambao wana kiwango cha juu.
Wakati Simba inacheza na Coastal Union, lakini pia katika ligi Coastal Union na Simba ilikuwa inacheza kwenye ngao ya jamii. Hamza alianza, lakini pia katika ligi pia kaanza. Ni kwamba kocha atakuwa ameamini sasa kwamba uwezo wake unastahili kumkalisha nje beki mgeni.
Hiyo kama kocha kamwanzisha, ina maana kamwamini na kaona uwezo wake. Kwa hiyo ina maana kama nilivyosema ni mchezaji mzuri, umeona, na Simba na wamepata dume kama karata unasema wamepata dume, umeona. Kwa hiyo kama kocha amekuamini ukawa mechi mbili umeanza, ina maana uwezo wako uko mzuri kuliko huyo hata foreigner ambao aliletwa.
Na sasa tunaenda kwenye nafasi zingine za juu ambazo pengine unaweza ukaongezea kwenye mtazamo wako. Kuna Che Malone Fondoh ambaye bila shaka ni mchezaji mzuri, haina hata mjadala, lakini mchezaji mpya ni Okejepha, Agustino Okejepha. Kwa jinsi ambavyo umemuona kiungo wa chini, Simba ilikuwa na shida na kiungo mkabaji ambaye anaweza akatimiza majukumu yote ya kulinda zile safu za ulinzi. Okejepha unaona ni sehemu ni mlinzi ambaye kiungo mlinzi ambaye alikuwa anahitajika sana Simba na wamepata ile hitaji lenyewe.
Mimi nimemkubali Okejepha, mchezaji mzuri ile position ambayo Simba walikuwa wanamhitajia toka wameondoka kina Frag yule au huyu Mganda nani alikuwa anacheza pale namba 6,
Ndio.
unaona. Kwa hiyo namkubali kwa sababu nimemuona mechi mbili hizi, ni mchezaji mzuri, alafu ana nguvu na ana uwezo wa kukaba vizuri. Umeona tofauti yeye na Che Malone, huyu kidogo ana speed, Che Malone yuko kidogo slow. Kwa hiyo advantage ya huyu kidogo ana speed, sio kama Che Malone.
Kwa hiyo ukuta wa Simba utakuwa na ulinzi na usaidizi unaostahili kabisa.
Si ndio nakwambia uzuri wa usajili wao umebalance, kila position waliosajili unaona kabisa timu inakuwa ina balance.
Kuna mchezaji kutoka Zanzibar anaitwa Karabaka. Ni kijana ambaye anaonekana ni promising talent ambayo itakuja hapo baadaye. Pengine umemwona katika michezo kadha wa kadha, umemwona ni kijana wa aina gani, hata hasa katika usajili wa Simba? Kumbuka isajiliwa kwenye dirisha dogo, lakini mpaka sasa hivi bado yupo. Pengine kama umemwona kwenye michezo kadha wa kadha, unamwona ni mchezaji wa aina gani?
Ndio nimekwambia kama nilivyosema, wachezaji wa Kitanzania ambao Simba amewasajili, yeye niliona toka mwaka jana alipoingia kwenye second round, nafikiri dirisha dogo, akaonyesha kwamba ana vitu ambavyo vinamfanya atakuja kuwa mchezaji mzuri. Siku akija akianza kupewa nafasi, kocha akimwamini akaanza kumpa chance akacheza, na imani kabisa ataonyesha uwezo mkubwa.
Wanasema si kila sehemu ambapo usajili unaofanyika, si kila mchezaji anawezekana akaklik. Kuna mchezaji kama Mkwala, kuna mchezaji kama Mutale, Joshua Mutale na Steven Mukwala. Hawa ni wachezaji ambao watu wanawazungumza kama Simba wamepigwa, kwa maana kwamba Steven Mukwala bado hajafunga, Mutale, Joshua Mutale naye hajaonyesha uwezo wake, anaonyesha kama mchezaji wa kawaida. Kwa upande wako jinsi ulivyoona, unaona tofauti na jinsi ambavyo watu wanakosoa?
Kwanza hapo lazima ujiulize, mtu ujiulize swali, huyu anayekwambia Simba amepigwa ni nani?
Ni mashabiki ambao wanataka kuona wanafanya vizuri.
Amecheza mpira? Ndio nakwambia lazima ndio nakwambia tujiulize, huyo anayesema neno hilo amewahi kucheza mpira? Amewahi kuwa kocha? Ana kitu chochote elimu yote kuhusu mpira? Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo, kwa shabiki watajisemea hao wachezaji huko walikotoka walikuwa wazuri na wamekuja hapa ni kama vile wamechukuliwa ni wachezaji wazuri. Ni matter of time wata improve na wataonyesha. Umefahamu? Kama Mutale alipokuwa Zambia, ni Mzambia huyo nafikiri, eh?
Power Dynamos.
Ehe.
Ndio.
Mwenyewe mliona walipocheza na Simba alivyokuwa anawapa tabu mabeki wa Simba. Sasa vipi leo utasema huyu mchezaji tumepigwa? Mimi nina imani na wachezaji wazuri, wapewe tu time, wataonekana uzuri wao.
Wakati ukiwazungumzia hao, kuna mchezaji anaitwa Charles Ahoua, alikuwa ni MVP pale Ivory Coast. Ni replacement ya Clatous Chota Chama. Kama utakuwa umemfuatilia vizuri, pengine una lipi la kuzungumza juu ya mchezaji huyo?
Ndo nakwambia ni mchezaji mzuri huko, kama alikuwa MVP kwenye ligi ya Ivory Coast.
Ndio.
Unaona ligi ya Ivory Coast ni ligi nzuri, ni ligi yenye ushindani. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri na huko akija ataonyesha uzuri wake. Unaona, watu wasitake kumfananisha Chama na huyo mchezaji kwa sababu kila mtu ana uzuri na type yake ya uchezaji. Chama ana type yake ya uchezaji na huyo ana uzuri fulani katika uchezaji wake. Kwa hiyo ataonekana uzuri wake atakapoisaidia timu kuleta ushindi na performance yake itaonekana kwenye mechi kadiri zinavyokwenda, na imani watu wenyewe watamkubali kwa sababu tuna mfano mzuri wachezaji wengi mwanzoni. Hata huyo Chama alipokuja Simba msimu wa mwanzo tu aliposajiliwa, mechi za mwanzo watu walikuwa hawajamkubali, lakini baadaye aka click kwenye ligi yetu akaonekana. Okwi pia alipokuja ni yale yale. Kwa hiyo hebu tuwape muda wa wachezaji. Ligi bado ni kwanza, tunaanza. Umeona, tusiwahukumu kabla hatujaona mazuri yao na muda, hawajapewa muda.
Mchezaji wa mwisho katika wachezaji ambao wameonekana viwanjani ni Fernandez. Wanamuita Deborah Fernandez. Sasa huyu ni mchezaji ambaye kidogo kama amekubalika kutokana pia na goli. Kuna goli moja lilifunga kiwa mbali sana. Wakasema huyu ndo mchezaji ambaye Simba walikuwa wanamsubiria kweli kweli. Bila shaka uliona mchezo dhidi ya APR, alifunga goli la umbali mrefu sana, goli la ufundi, goli la kujiamini.
Ndio.
Mua, wanasema mua kwa watoto wa mjini.
Sana.
Na pengine ni mchezaji ambaye unaweza kumuona kwa aina gani, pengine akiendelea kuizoea ligi ya Tanzania anawezekana makali zaidi ya hivyo.
Mchezaji mzuri kwa sababu uzuri wake anapiga mashuti ya mbali. Kwa hiyo yeye sometimes ukiwa unacheza na timu kama jana ya Singida juzi pale Tabora, wanacheza watu 7 8, unahitajia sometimes mchezaji ambaye anaweza kufunga goli kwa masafa ya mbali.
Tabora United.
Unaona? Kwa hiyo ni mchezaji mzuri na anaonekana na uwezo mzuri wa kupiga mashuti ya mbali. Unaona? Kwa hiyo na imani anaweza akasaidia pia katika kufunga kwa mashuti ya mbali.
Kwa kumalizia tu, kuna mchezaji ambaye amesajiliwa na Simba na ni mchezaji ambaye alikuwa anacheza USM Alger kutoka pale Algeria. Leonel Ateba ni mchezaji ambaye rekodi zake zinaonyesha akicheza ligi ya Kameruni, ni Mkameruni huyo, lakini baadaye ndo akaelekea hapo Algeria ambako alicheza michezo 12 katika timu hiyo ya US ya Usma, kwa maana USM Alger. Mwisho wa siku michezo 12 akafunga goli moja. Namna ambavyo rekodi zake zinamuonyesha ni kwamba akija Simba ana uwezekano mkubwa wa kufanya vizuri zaidi.
Mchezaji anaweza kufanya vizuri zaidi na watu wakashangaa kwa sababu alikopoa Kameruni, labda kenda Algeria, ligi yao tofauti na Kameruni, hakupata kukopa. Sasa anaweza kuja kwetu ukashangaa akawa amejiadjust na amekopa na ligi yetu haraka sana. Kwa hiyo usimjaji mtu kwa msimu mmoja uliopita. Kabla ya Algeria huko alipotoka Kameruni alikuwa ni moja katika best player nafikiri. Umeona? Kwa hiyo labda bahati mbaya hakuwa na msimu mzuri, lakini baadaye akaja kuwa ameonyesha nini uwezo mkubwa sana. Hata Mayele alipokwenda Ismailia nafikiri
Pyramids
Pyramids, siku za mwanzo watu walianza kumsema alipokuwa hajaanza kufunga kwa sababu alikuwa hajazoea vizuri ligi ya Egypt na timu ya Pyramid. Lakini sasa hivi ukitizama katika wachezaji ambao walikuwa wanaongoza kwa kufunga magoli, yeye nafikiri namba 2 katika ligi ya Egypt.
ndio.
Umeona? Kwa hiyo alivyoanza, kadiri ligi ilivyoenda na akawa anapewa nafasi na kocha wake, akaonyesha uwezo wake wa kufunga. Kwa hiyo na huyu hivyo hivyo amekuja, usimjaji katika mechi moja mbili, tumpe nafasi, ligi ndefu, anaweza akakopa haraka sana, akajiadjust na ligi yetu na akaonekana mzuri. Kwa hiyo mimi na imani kuwa mchezaji yeyote duniani kote akipewa nafasi na muda unavyokwenda anazidi kuimprove na kuonyesha makali yake.
Lakini inavyoonekana kama Simba tayari uongozi na mashabiki wote kama amepewa timu yote mgongoni mwake kwamba tumekusajili wewe ni hatima ya kupata magoli. Endapo kama hatapata magoli kwa wakati, labda mechi 3 4 bila kupata magoli, kwa presha ya Simba, jinsi ambavyo tunafahamu timu kubwa za Tanzania, mashabiki na uongozi, unafikiri atakuwa bado na nguvu ya kuendelea kuwa na ubora wa kuweza kufanya vizuri?
Hiyo inategemea na mchezaji mwenyewe. Amekuja, wewe umekuja Tanzania, lazima ukubali pressure ambayo ipo kwenye klabu ya Simba. Nafikiri atafahamishwa kuwa timu inahitajia mfungaji, timu miaka mitatu haijachukua ubingwa. Kwa hiyo anakuja already anajua anakuja kwenye pressure. Kwa hiyo atajiandaa kikamilifu kwa changamoto hizo za pressure ya mashabiki na wanachama wa Simba na viongozi. Kwa hiyo wao wanachama wanaweza wakazungumza wanavyotaka, lakini mimi na imani mchezaji anajua lengo lake nini na kilichomleta Simba ni nini, na end of the day ata prove kwamba yeye ni mchezaji mzuri.
Kocha, ni kushukuru sana kwa kuungana nasi, angalau umetupa picha kidogo ya uchambuzi, manake kupata kocha kama wewe ambaye unatupa vitu kwa weupe kama hivi ni mara chache sana. Kwa hiyo nikushukuru sana kupitia Like Media ambayo umeungana nasi muda hii kuweza kutupa angalau picha nzima, na ukisema Simba unaiona kwamba itakuwa bingwa msimu huu pengine kama mambo yataenda vizuri.
Nashukuru, lakini kuna kitu kimoja napenda kukizungumza, sio kwa wanasimba, hata nafikiri hata Yanga wanapitia vitu hivyo na Azam pia wanapitia, umeelewa kwamba wanachama au washabiki wa timu hizo wanafuatilia sana hizi media ambazo sio, siku hizi kila mtu anaweza kuwa na TV yake, YouTube TV.
Ndio.
Umeona? Sasa unakuta mtu anaenda kumhoji mtu ambaye haujui mpira kiundani zaidi. Kama leo jana nafikiri nilikuwa natazama clip moja, mama mmoja anasema Simba wamepigwa kwa huyu mchezaji tuliokuwa tunamzungumzia. Sasa ukimuuliza huyo mama anaujua mpira kiundani zaidi, na vipi Simba amepigwa wakati mchezaji ndo kwanza kafika, anamjua background yake? Utakuta hajui. Umeona? Kwa hiyo tusipotezane mawazo au tusichanganyane mawazo kwa kufuatilia mahojiano ya watu ambao sio watu wa mpira. Umeona?
Ndio.
Leo angekuwa amehojiwa kocha au mchezaji amecheza kiwango kikubwa Tanzania au katika timu kubwa za kwetu, pale unaweza kusema okay, mimi naweza kumwamini kwa sababu huyu alikuwa mchezaji, kapitia uchezaji, au alikuwa kocha kisha coach timu kubwa. Lakini leo unaniletea mtu yeye mpira haujui undani wa kimpira, anasukua anaropoka ropoka, alafu watu wengine wanamfuatilia wanamshabikia. Kwa hiyo vitu hivyo vinawapunguza au vinawatoa kwenye reli wale wanashabiki na wanachama. Umeona? Unataka kuamini kitu, sikiliza mtu mwenye taaluma ile anapokizungumzia kile kitu, pale mwamini. Hicho ndo nataka kuambia wana Simba wanavurugwa sana na watu ambao wanakuja na kuhojiwa, ambao watu sio wa technical mpira
Bila shaka kocha wamekupata vizuri na watakuwa wameelewa, manake kweli kuna mvurugano, kila mmoja anataka kutoa maoni hata bila ufundi. Mtu ambaye hajasomea ukocha na wala sio mtu ambaye yuko katika michezo, kwa hiyo inakuja inawachanganya watu na pengine inawavuruga mpaka wachezaji.
sana.
Basi nilikuwa nazungumza na kocha Talib Hilal, nimshukuru sana ambaye tumeungana naye kutoka Oman na ametoa mawazo yake, amekuwa akifuatilia Simba kila wakati na kila wasaa. Asante sana kocha kwa kuungana nasi, na wakati mwingine usite pia kutupa mawazo yako na mitazamo yako kuhusiana na kinachoendelea katika ligi yetu ya Tanzania.
Asante sana, nafurahi, tuko pamoja inshallah, tuko pamoja, nashukuru.
Asante sana.
Oh.
Naam, ni Talib Hilal, kocha ambaye amewahi kuinoa Simba kwa mafanikio makubwa, akitoa mawazo yake hasa kikichambua kikosi cha Simba hasa kuelekea pia kwenye ubingwa, akisema Simba wanaweza kuwa mabingwa wa nchi, watu wasiokatia tamaa na wasiwasikilize watu ambao sio professional yao katika uchambuzi, kufahamu mpira, hujacheza, hujasomea na wala hauko katika karia hiyo, basi inatakiwa wasikilize watu ambao wamewekeza nguvu na kusomea mpira na pengine kama kucheza basi wamecheza. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa wewe ambao umechagua Like Media. Wakati wote na wasaa wote, subscribe, comment na kulike pia ni jambo zuri kupitia Like Media. Ciao.